Yeyote awaye katika ulimwengu huu kuna nafasi ambayo Mwenyezi Mungu alishamwandalia katika maisha yake. Haijalishi utatumia nguvu kiasi gani kuizuia, lakini Mwenyezi Mungu kama hajaamua inakuwa ni ngumu sana kuitengeneza ama kuiharibu nafasi husika. Wanasema siku zote riziki ya binadamu Mwenyezi Mungu alishaiandika katika kiganja chake, na ndiyo maana katika kila kiganja cha mwanadamu kina alama tofauti. Hata muwe mapacha mwezi mkawa na alama sawa, kwa maana ya fingerprints. Vivyo hivyo hata katika ulimwengu wa riziki kila mmoja anakuwa anaipata kwa nafasi yake. Yawezekana ukahisi unachelewa, ama kwa nini wenzio wanafanikiwa kwa wakati huu wakati wewe bado muda mrefu umekuwa ukisota, na si kwamba labda umekaa tu unajituma na unafanya juhudi zako kubwa, lakini ufikii pale ambapo huenda labda unatamani kupafikia na ukahisi Mwenyezi Mungu anakuchelewesha. La hasha, wakati mwingine huwa tunacheleweshwa kwa makusudi, kwa sababu kuna mengi pia ambayo huwa tunaokolewa ama anatuokoa huko mbele ambako hatufahamu kupoje. Ndicho kilichojitokeza kati ya wasanii hawa wawili ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifukuzana kwa muda mrefu, licha ya ukweli kwamba mmoja alishatangulia kuliko mwingine. Ukizungumzia maisha ya Harmonize since day one, alivyokuwa anapambana huko Chitoholi mpaka kuja Dar es Salaam, Machinga, mpaka kwa moja kati ya wasanii wakubwa wanaoisumbua Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kwa sasa. Vivyo hivyo unaweza kaangalia aina ya upambanaji wako popote pale ulipo na ukafanya kama mfano. Lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikavunja moyo zaidi harakati zako za upambanaji pale ambapo unaona yule ambaye unamtizama kama role model wako either akidhalilishwa ukiwa unashuhudia ama akishushwa thamani wakati wewe ni moja kati ya watu unawaheshimu. Ni kutoa wasiwasi tu kwamba mtu kuwa role model wako haimaanishi ufuate kila kitu anachokifanya, isipokuwa anaweza akawa anakuhamasisha katika mlengo ama eneo fulani. Kumekuwa na ushindani ambao watu wanaofanya kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine, kama ni kwa upande wa muziki wako sahihi kabisa, lakini inapokuja katika masuala binafsi kuhusiana na familia mpaka mambo mengine, hapo binafsi nashindwa kuunga mkono kabisa. Juzi kati hapa kumekuwa na mabishano makubwa sana kati ya nyimbo mbili ya Diamond Platnumz pamoja na ya Harmonize. Ya Diamond ni Shoo ambayo alifanya na yule mtoto mdogo kabisa kutoka Afrika ya Kusini na imefanya vizuri zaidi duniani, imepokelewa katika mataifa makubwa kabisa. Lakini nyingine ni Single Again ya Harmonize ambayo pia imekuwa na mapokezi makubwa zaidi kimataifa, na remix yake pia alifanya na Ruger, kitu ambacho Mwijaku alituweka wazi kwamba Ruger aliomba kufanya collab na Harmonize, na kitu kilichomfanya Harmonize pia select ni aina mpunga ambao aliuweka mezani. Lakini si pesa peke yake, bali pia Ruger hajawahi kuwa na ushirikiano na msanii yeyote tangu aanze muziki wake, kwa maana hana collaboration. So the first collaboration aliifanya na Harmonize kutoka Bongo Tanzania. Lakini si hivyo tu, wengine wameenda mbali zaidi kwamba without Diamond Platnumz there is no Harmonize, which is true, lakini hatuwezi kuelewa ama kujua Mwenyezi Mungu alikuwa na mipango gani. Ndio tunarudi pale pale kwamba siku zote God's plan are always better, kwamba mara nyingi zile mipango ya Mungu siku zote ni sahihi na iko vema zaidi katika maisha ya mwanadamu. Lakini kuna jambo lingine ambalo limezuka kwa upande wa mashabiki kuwavunja moyo wasanii wengine ambao wako chini ya hawa wasanii. Kwa mfano, mtu anajitokeza from nowhere, anaanza kumzungumzia ama anaanza kumtaja ama kumlinganisha let's say Ibra na msanii kutoka WCB, kwa mfano Zuchu au kwa mfano Mbosso. Hiyo ni kali ya kawaida kwa sababu ni wasanii wenzie, lakini huwezi kumlinganisha Ibra na Mbosso moja kwa moja kwa maana ya ukongwe. Mbosso yupo kwenye game muda mrefu tangu ametoka ya moto mpaka kuja pale WCB. Mbaya zaidi ni kuvunja heshima kumchukua let's say labda msanii wa Rayvanny, Mac Voice ukamlinganisha na Harmonize. Hiyo ni kumvunjia heshima, japo kwenye game yawezekana akawa na ubora kwa mujibu wa wao ambao wanawalinganisha. Vivyo hivyo ni kama kumvunjia heshima Diamond Platnumz kumchukua Ibra Chenga, I mean Chinga na kumlinganisha na yeye. Yawezekana kweli, nazungumza narudi pale pale katika Global Hits, labda wao wanaweza wakamuona, lakini tupende tusipende, ni wazi na haikwepeki wala haipingiki kuzungumza ukweli na uhalisia kwamba Diamond Platnumz anaweza kawa amemzidi karibia kila kitu Ibra katika industry hii. Hii haimaanishi pia kudharauliwa kwa Harmonize. Jamaa amekuwa ni miongoni mwa watu ambao Wamekuwa na hustling za muda mrefu sana, hatutakiwi kuzibeza. Na ndio maana nilitanguliza pale mwanzo kuweka wazi kwamba Mwenyezi Mungu anapokupangia kitu, anapokuandikia kitu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akazuia. Magumu, changamoto ambazo jamaa amekuwa akizipitia mpaka kufika hapa alipo leo hii, yawezekana ilikuwa ni ishara ya moja kwa moja ya Mwenyezi Mungu kumwandalia sehemu ambayo tayari alishaiandaa kwa ajili yake. Mimi ni siwe labda na upande wowote, nikuulize tu swali moja. Kipindi ambacho Harmonize anatoka WCB, tumeshazungumza mengi sana haya. Watu wengi walitarajia ama walizungumza kwamba huu yawezekana ukawa ni ulimwengu wa Harmonize kupotea kabisa sasa, kwamba huu ni wakati wa Harmonize kukosa nafasi kabisa ya kuwa mtu ambaye anaweza akasikika kwa namna yoyote ile. Lakini akaendelea kupambana taratibu, akaendelea kukua. Nasema hili kwa sababu kuna comment ambayo nimekutana nayo Hatua TV. Kuna mtu ameandika kwamba Watanzania siku zote huwa ni wasumbufu na tunasumbua watu kwa sababu hatufikirii kiundani. Lakini target kubwa nadhani ilikuwa ni mtu niliyefanya naye mahojiano, lakini pia na chombo cha habari. Ujumbe uliandikwa wazi kabisa kwamba bila Mrisho Jakaya Kikwete mheshimiwa hakuna Diamond Platnumz. Bila Diamond Platnumz hakuna Harmonize, na bila Harmonize hakuna hata huyo Ibra Chinga ambaye mnamsema. Kwa hivyo kuweni na akili, acheni kumshindanisha Diamond Platnumz na Harmonize kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekaniki, maana huyo ni baba yake aliyemlea na kumkuza mpaka alipofikia. Kwa mtu ambaye anaweza kawa ni mwanafamilia wa Hatua TV kwa muda mrefu, sidhani kama anaweza akakubaliana na huyu mtu, kwa sababu sijawahi kuunga ama sijawahi kushawishi wala kusupport kwamba watu wamdharau Diamond Platnumz. La hasha. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza na kusisitiza kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anamheshimu na kumthamini zaidi Diamond Platnumz kwa sababu anafahamu alikotoka, anajua magumu aliyoyapitia mpaka kufika hapo alipo, lakini baada ya yeye kuondoka na kusimama akaamua kusimama kweli, basi hakuna pia haja na yeye pia kumdharau. Kila mmoja anatengeneza brand yake katika namna ambavyo anaifahamu yeye na anatumia nguvu kabisa kuitengeneza hiyo brand. Hivyo si sahihi sana kutumia nafasi ulionayo ya bando uliokuwa nayo kudharau efforts za mtu, kudharau yale tuseme jitihada za mtu za kumfanya pale alipo yeye. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine sidhani kama kinaweza kawa ni rafiki sana, sidhani kama kinaweza kawa ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukaviunga mkono kirahisi. Yawezekana tukiwa na umoja, basi ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvikemea kwa nguvu yote ile, kwa sababu branding ni kitu ambacho ni kigumu mno. Siungi mkono wale wote wanaoshusha brand za wasanii wakubwa ambao wamezitengeneza kwa nguvu sana na wametumia jitihada nyingi mno kuhakikisha wanafika hapo walipo sasa, kuhakikisha wanatengeneza hicho walichonacho sasa. Nadhani kuna haja kubwa sana ya kuwaheshimu, kuwathamini na kuwapa nafasi ya kuwasikiliza, lakini pia kuwaunga mkono. Binafsi, furaha yangu kubwa ni kuona katika tuzo kubwa ambazo zinabebwa na wasanii wengine kutoka nchi tofauti tofauti za Afrika, basi zinarejea hata nyumbani na tunapewa heshima kama ambavyo Ramadhan Brothers wamekuja kuiheshimisha Tanzania, lakini Harmonize, Ali Saleh Akiba, Diamond Platnumz, Live, Rayvanny, Marioo na wengine wengi. Ni vema hawa wote tungekuwepo katika soko la kimataifa ili kuitangaza zaidi Tanzania. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako hapo hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Asante na kwa heri kwa muda.